Thumma rawa an salafi min al-athar, kisha akasimulia al-Imam Ibn Jarir at-Tabari athari kutoka kwa salafi salih, ma yuayidu dhalika, yale ambayo yanatia nguvu jambo hilo. Akasema farawa an Qatada, akasimulia kutoka Qatada ad-Du'ama as-Sadusi al-Basri al-Kufi, annahu qala, kwamba yeye amesema, man amila khairan, yoyote ambaye atakayetenda khairi, khairi ile ambayo ilikubalika katika Qur'ani na katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio khairi kwa mujarrad wa kuitwa khairi, kwamba khairi ile ambayo inakubalika na Allah, sio kwamba mtu shetani amemchezea akamwanzishia maibada akakwambia kwamba wewe ukiswali 100 usiku kwa mguu mmoja basi wewe ni katika mawalii wa Allah. Hiyo sio khairi, hiyo ni shida na hiyo ni shari, kwa sababu sio katika mafundisho ya Uislamu imeelekeza hivyo. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayetenda kheri, anasema Qatada ibn Du'ama as-Sadusi al-Basri, wa zakaha bi ta'ati Allah, basi mtu huyo anakuwa ameitakasa nafsi yake hiyo kwa kule kushikamana na utiifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaleta athari vile vile kutoka kwake yeye Qatada ibn Du'ama, kisha akasema Qatada, qad aflaha man zakka nafsahu bi'amalin salih, ameitakasa nafsi yake kwa kutenda matendo ambayo yalikuwa mema, na akaleta athari nyingi sana katika athari hiyo. Kisha baada hapo akasema Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahum Allah jamia, akasema amma asbabu naqs al-iman, ama sasa sababu za kupungua kwa imani, wa awamilu dha'fi, na vile vitendea kazi au vitendaji ambavyo vinaodhoofisha hiyo imani, fakathiratun wa mutanawwi'atun, ni vingi sana tena viko aina kwa aina, illa annaha fi jumlatiha tanqasimu ila qismain, isipokuwa kiujumla wake hizo sababu hizo zimegawanyika katika sehemu mbili, asbabun dakhiliyatun, sababu za ndani, wa asbabun kharijiyatun, na sababu za nje. Wa tahta kulli qismin minha iddatu awamil, na chini ya kila kigawanyo katika vigawanyo hivyo kuna vitendea kazi vingi sana ambavyo husababisha imani kupungua. Amma alqismu alawwal, ama kigawanyo cha mwanzo, fahuwa alasbabu dakhiliya, nazo ni zile sababu ambazo za ndani, au ila awamilu dhatiya, au unaweza kuzita ni vitendaji kazi vya dhati kabisa, allati laha ta'thiru fil iman bin naqs, ambavyo hivyo vinaathiri katika imani kwa kule kupungua imani. Wa hiya iddatu awamil, navyo ni vitendaji kazi vingi sana. Miongoni mwa hivyo leo huenda tukafupilizika na jambo moja tu katika mambo ambayo yenye kupunguza imani. Awalan, jambo la mwanzo, aljahlu, ujinga. Wa huwa dhiddu alilm, nayo ni kinyume na elimu. Ujinga nayo ni kinyume na elimu. Fahadha min a'zami asbabi naqsi al-iman, hii na inastahiki kwamba hii itangulizwe kwa sababu ni katika sababu ambayo ilikuwa kubwa sana katika sababu za kupungua imani. Kama anna al-ilma min a'zami asbabi ziyadatihi, kama kwamba ilivyokuwa elimu ni katika sababu ambazo zilikuwa kubwa sana za kuifanya imani ikaongezeka. Falmuslimu al-alim, basi Muislamu ambaye mwenye elimu alikuwa amejishughulisha na elimu na akawa anasoma akawa anafungamana na misingi ya elimu, la yu'thiru mahabbata wa fi'la ma yadhuru, Muislamu mwenye elimu hatoi kipaumbele kuyapenda na kuyafanyia kazi ma yadhuruhu, yale ambayo yatakayokuwa yanamletea madhara. Muislamu wa kweli ambaye mwenye kusoma dini yake na mwenye kufungamana na dini yake hatoi kipaumbele kutoa kipaumbele katika kupenda yale ambayo yatakayomletea madhara na yale ambayo anakutekeleza yale ambayo yatakayomletea madhara. Maana jumla sentence ilikuwa iwe falmuslim alalim la yu'thiru mahabbata ma yadhurruhu wa fi'la ma yadhurruhu, lakini imeletwa kiusomi zaidi. Wayasqa bihi, na vile vile Muislamu mwenye kusoma hayapi kipaumbele mambo ambayo yatakomfanya kwamba yeye awe muovu. Muislamu ambaye mwenye kusoma mwenye elimu hatoi kipaumbele. Ukimwona Muislamu Ambaye kwamba yeye ameapa kipaumbele mambo ambayo yatakomletea madhara, elewa kwamba huyo Muislamu kwa kweli elimu kwake iko mbali. Wayataallamu bihi ala ma fihi naf'ihi wa salahihi wa falahihi, wala Muislamu hatoi kipaumbele kuyapa kipaumbele yale ambayo yeye atakuwa yanamuumiza, yanampa maumivu, dhidi yale ambayo ndani yake kuna manufaa yake, kuna kutengenekea kwake, kuna kufaulu kwake. Hawezi kufanya hivyo, bali yeye atatoa kipaumbele katika yale atakayokuwa ndani yake kuna manufaa yake, ndani yake kuna kufaulu kwake, ndani yake kuna kutengenekea kwake katika dini yake, katika dunia yake na akhera yake. Amma aljahil, lakini kwa upande mwingine, ama mtu mjinga ambaye alikuwa hajishughulishi na jambo la kusoma tena na katika vikao vya elimu yuko mbali sana, fa innahu la faratu jahlihi, kwa hakika yeye anatoa kipaumbele cha ujinga wake. La faratu jahlihi, anatoa kipaumbele ya ule ujinga wake, yani ujinga anaupa kipaumbele, manake ni mwenye kutoa kipaumbele katika ule ujinga, manake anatanguliza ule ujinga wake. Kadhalika vile vile wa qillati ilmi, na ule uchache wa elimu yake yeye ndo anautanguliza. Fa innahu qad yuthiru mithla hadhihi al-ashya, basi mtu wa sampuli kama hii yeye ana mara nyingi sana inategemewa anayapa kipaumbele yale ambayo mambo ambayo yalikuwa mfano kama haya ambayo ni kupunguza ile imani, ala ma fihi falahuhu wa salahuhu, dhidi yale ambayo ndani yake kuna kufaulu kwake, dhidi yale ambayo ndani yake kuna kutengenekea kwake. Na hayo inakuwa inategemea liinqilabi almawazin indahu wa lidhafi tasawuri fihi, hayo inategemea na kule kugeuka ile mizani. Manake huyu mtu namna ambavyo mizani yake inavyogeuka na mizani yake namna inavyokuwa, hawezi yeye akapima, akili yake tayari ishakuwa ni dhaifu, hawezi akapima, kwani hili ambalo mimi ninanasihiwa na hili ambalo ninaambiwa niliache, lipi ambalo lilikuwa bora? Mizani yake inakoshafanya nini? Ishafanya inqilab, ishageuka, hana mizani nzuri. Inawezekana ukamwamrisha mtu mambo ya kheri na ukamkataza mabaya, basi ukamuona yeye ndo akawa adui yako mkubwa sana, kwa kule kwamba wewe unamwelekeza ya kheri na unamwachisha ya shari, basi ndo anakuwa ni adui yako mkubwa sana, kwa sababu mizani yake tayari inakuwa ishafanya nini? Ishageuka. Wengine wanafikia kusema sasa, utushughulishe bana, usitushughulishe bana kwa mambo ya dini, na sisi tunajua vile vile. Ukija kwa dini hapa tunajua zaidi yako, ukija kwa dunia ndio usiseme. Labda umepita sehemu ukakuta watu wanafanya mambo maovu, wewe ukakataza, basi wao ndio wanakwambia kwamba kwa dini hapa usitushughulishe, dini imelala hapa, manake wanajua zaidi. Sasa huyu manake mizani yake ishageuka, hana mizani nzuri. Kadhalika vile vile ule udhaifu wa tasawuri yake, yani ile kufanya imagination, yani kuimage, yani kuweka imagination, labda jambo litakuwa liko hivi, hili litakuwa zuri zaidi kuliko hili. Pia manake kwamba ile taswiri yake, kuweka taswira katika jambo, pia manake imekuwa dhaifu, haipo katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Falilmu aslu likulli khairin, wanachuoni wakaweka msingi huo, wakasema falilmu aslu likulli khairin, elimu ni msingi wa kila kheri unajua wewe katika dunia. Kwa hiyo kila kheri msingi wake ni elimu. Waljahlu aslu likulli sharrin, na ujinga ni msingi wa kila shari. Fahfadh hadhihi qaida, falilmu aslun likulli khairin waljahlu aslun likulli sharrin. Elimu ni msingi wa kila kheri. Kila kheri ambayo wewe unajua, basi hilo jambo ujue kwamba limefungamana na elimu. Ili ulijue na ili ulipate, basi lazima ufungamane na elimu. Na ujinga ndio shari ya kila jambo. Mara nyingi sana tunapenda kupiga mifano ambayo wengi wetu tunayo mifano hiyo. Mathalan, mtu ambaye atakayeingia katika ndoa hali ya kuwa ndoa hajaisoma, basi ndoa hiyo ifahamu kwamba shari zake ni nyingi mno kuliko kheri, kwa sababu mwanamume hajaisoma ndoa na mwanamke hajaisoma ndoa. Mwanamume hafahamu zile haki ambazo zilizokuwa juu yake kumtekelezea mke wake, wala mke hafahamu Zile haki ambazo ziko juu yake kumtekelezea mume wake. Wao waliwaona wazazi wao wanaishi tu, na wao wakaona waishi tu katika hali kama hiyo. Sasa hapo usitegemee kheri, kwa sababu fukida ilmu, pamekosekana elimu katika ndoa hiyo. Shari ndio ambazo zitakazotawala katika ndoa hiyo. Watu watajibizana. Mwanamume akitolewa ndaro na mke wake, hana njia ambayo ilikuwa nzuri ya kuweza kuisolve ile ndaro yake, bali na yeye atatoa ndaro. Mwanamke amewasha moto, basi na yeye mwanamume atawasha moto. Mwanamume amewasha moto, na yeye mwanamke atawasha moto. Na mwisho wa siku utasikia kwamba watu wanavaana mwilini, wanapigana, au utakuta kwamba wanafanya mambo ambayo yalikuwa mabaya sana, kwa sababu kumekosekana elimu. Falilmu aslun likulli khairin, elimu ndio msingi wa kila khairi. Unajua wewe, basi msingi wake ni elimu. Ukikosekana elimu sehemu yote ile, basi shari inakuwa ni kubwa sana. Na ndio maana tunahimizana kwamba wanaume wajitahidi wanahudhuria katika majalisi ya ilmi, kadhalika na wanawake. Kama mtu ana mke, ana dada yake, ana nani yake, anamsimamia, amuhimize katika kuhudhuria katika sehemu, katika vikao vya elimu, ili yeye akishakujua masala ya elimu na huyu mume akajua masala ya elimu. Kwa hiyo jambo lao wanaliendesha kielimu, haliendi katika hali ambayo jahili. Na wewe utamjuaje kwamba huyo amekosea ikiwa kwamba si mtu ambaye unajishughulisha na elimu, si mtu ambaye unajishughulisha na misingi ambayo ilikuwa imefungamana na elimu iliyokuwa sahihi? Bila shaka hutojua wewe, kila atakalofanya mwenzako utaliona kwamba liko sawa, hutoweza kumrejesha, hutoweza kumleta katika hali ambayo ilikuwa sawa. Wa mahabbatu dhulmi wal udwan, kisha akasema Sheikh Abdul Razzaq, wa mahabbatu dhulmi, na mapenzi ya kupenda dhulma, wal udwan, na kupenda wadui, wartikabu alfawahish, na kuyavaa au kuyapanda na kuyafanya yale machafu, waqtirafu almanahi, na vile vile kuyachuma yale ambayo yalikuwa yamekatazwa, maana kuyafanya yale ambayo yalikuwa yamekatazwa. Sababuhu alawwal huwa aljahlu, sababu yake ya mwanzo ni ujinga ambao ulikuwa upo kwa watu. Ukiona kwamba mtu ameingia maasi, ameingia maovu, ameingia mambo ambayo yalikuwa si sawa, sababu yake kubwa ni ujinga. Wa fasadu ilmi, na kufisidika kwa elimu. Inawezekana miji ikawa inasifikana kwa elimu, lakini elimu ikifisidika, elimu ikawa imetoweka, elewa kwamba hapo ufisadi au maasi yatakuwa ni yenye kutapakaa. Au fasadi alqasdi, au ikawa kufisidika kwa kusudio. Inawezekana mtu akawa na elimu lakini kusudio lake likawa ni baya. Wangapi katika miji yetu wamekwenda kusoma Saudia? Wangapi katika miji yetu wamekwenda kusoma Sudani? Wangapi katika miji yetu wamekwenda kusoma Qatar, Kuwait, Misri, Bahraini, Yaman na sehemu nyinginezo katika nchi ambazo inahesabika kwamba elimu ipo nyingi sana. Wamekwenda kusoma wakatakharaji huko na wakahesabika kwamba wao ni walimu ambao wamesoma elimu ya dini, lakini mangapi mangapi ambayo yanasikilikana katika vinywa vyao katika mambo mabaya, mangapi mangapi yanaonekana katika vitendo vyao katika maasi. Nini kilichokuwepo? Fasadul qasdi, kufisidika kwa kusudio. Elimu iko nayo lakini kusudio ni baya. Wa fasadul qasdi min fasadi ilmi, na kusudio baya inatokana vile vile na kufisidika kwa elimu. Elimu ikifisidika na kusudio vile vile linakuwa lenye kufisidika. Faljahlu, basi akasema ujinga, wa fasadu ilmi huwa sababu rais, ndio sababu ambayo ilikuwa kuu, wal awwal, na ndio sababu ya mwanzo fi fasadi al-a'mali, katika kufisidika kwa matendo. Kwa maana ujinga na elimu ikawa imefisidika, watu wakawa hawamtambui Allah tena, watu wakawa hawana hofu ya kumjua Allah, watu wakawa hawatekelezi amri za Allah na yale makatazo ambayo Allah alikuwa ameyakataza, wao wakawa ni wenye kuingia. Ushirikina wakawa ni wenye kuingia, uzinifu wakawa ni wenye kuingia, na liwati wakawa ni wenye kuzifanya, na wakawa wanafanya haya na yale, kula riba, kusengenya, kufanya maovu mabaya mabaya, wakawa wao wanayafanya. Basi elewa, Yakipatikana hayo matendo yanakuwa yanafisidika, wa naqsi iman, na imani inakuwa ni yenye kupungua. Waqala al-allama Ibn Qayyim alayhi rahmatu min Allah, anasema waqad qila, na kwa hakika pamesemwa, inna fasada al-qasdi min fasadi al-ilm, hakika kufisidika kwa kusudio ni inatokana na kufisidika kwa elimu. Wa illa, na kama si hivyo, falau alima ma fi dharri min al-mudhirra, lau kwamba mtu atatambua yale ambayo yalikuwemo katika madhara kutokana na kile ambacho chenye kuleta madhara, wala wazimiha, na akajua vile ambavyo vilikuwa vimelazimiana vimefungamana na jambo hilo lenye kuleta madhara, haqiqata ilmu, uhakika wa elimu, akajua hasa uhakika wa elimu, lama atharahu, basi asingelipa jambo hilo kipaumbele. Ukimwona mtu kwamba anasema mimi nafahamu kama zinaa haramu, lakini yeye ndio yumo katika zinaa, mimi najua kwa ushirikina haifai, lakini akaonekana huyu bado anaitwa ni jahil, ni mjinga. Kwa sababu mtu ambaye anajua hakika sawa jambo na yale madhara yake na mwisho wake itakuwaje, hasa jambo hilo alipi kipaumbele, anajiepusha nalo na anakuwa mbali nalo. Walihadha, na kwa ajili hii, man alima min ta'amin shahiyin, yule ambaye atakayetambua chakula shahiyin, chakula kitamanifu, chakula ambacho mtu akikiona tu anakitamani, ladhidhun, tena kilichokuwa kitamu. Na hapa lau kwamba tuulizane chakula kitamu ni kipi, kila mmoja atataja chake hapa, atakitaja chake. Mwingine atataja biriani, mwingine atataja mseto, mwingine atataja wali kwa mandondo, wali kwa maharagwe, mwingine atataja chakula chengine. Kila mmoja wetu hapa akiulizwa ni kipi chakula kitamu, sababu swali hilo tulipokuwa tunasoma mwalimu wetu aliyekutuuliza swali hilo, na kila mwanafunzi akataja chakula chake kitamu, na wote wakaambiwa mmekosa jawabu lilikuwa sahihi. Sote tukashangaa, huyu mwalimu katuuliza chakula kitamu ni kipi? Kila mmoja akaeleza kile ambacho anachokiona yeye ni kitamu zaidi, lakini jawabu zote zile zilizokusanywa pia wamekosa. Basi baada hapo mwalimu akasema, sasa nawaambia chakula kitamu. Chakula kitamu ni kile ambacho wewe una njaa kali, akisha hakuna mbele yako cha kukila isipokuwa ni hicho tu. Hicho ndio chakula kitamu. Sisi tumefahamu jawabu? Yaani chakula kitamu ni kile ambacho yani wewe uko sehemu hakuna cha kukikila, cha kukitia ndani ya tumbo lako ukiondosha ile njaa isipokuwa hicho kilichoko mbele yako. Sasa hicho ndio kinahesabika kwamba ni chakula kitamu. Sawa ikiwa muhogo, sawa ikiwa nini, sawa ikiwa chochote kile, hicho ndio chakula kitamu, kwa sababu kinaondosha ile kero la njaa kali. Sasa anasema falau alima min ta'amin, lau kwamba mwanadamu atatambua kutokana na chakula shahiyin, chakula tamanifu ambacho chakula hicho mtu akikiona na kitamani, kwa maana ni kizuri na kitamu, ladhidhun, tena kitamu, annahu masmumun, lakini akajua ilman yaqin, kwa elimu ambayo yaqini hasa kwamba chakula hicho kina sumu, pamoja na kwamba ni kitamu lakini kimetiwa na sumu. Fa innahu la yaqdamu alayhi, kwa hakika yeye hatakisogelea chakula hicho kabisa, hatakisogelea chakula hicho, bali atakuwa mbali nacho, kwa sababu tayari anajua kwamba hicho chakula kina sumu. Pamoja na kwamba anatamani chakula kama kile, lakini kwa kule kubainikiwa kwamba hichi chakula mwisho wake mimi nikila nakufa, kinaletea madhara haya, mtu atakuwa ni mwenye kufanya nini? Kujiepusha. Kwa hiyo anasema fadhafu ilmi bima fi dharri, basi ule udhaifu wake, kwa maana ule udhaifu wake udhaifu wa elimu yake, wa kutokujua kile ambacho kilichokuwa ndani yake katika madhara, min wujuhi almudhirra, kutokana na zile njia ambazo cha kile chenye kuleta madhara, wa dhaafi azmihi an jitinabi, na kudhoofika ile azma yake ya kujiepusha na lile jambo ambalo lenye madhara. Baadhi ya watu wanataka waache maasi, lakini ile azma yake kwamba ishakuwa dhaifu, wa dhaifu ya azmi, yani ile azma yake ya kuacha inakuwa ngumu, inakuwa ndogo, haiwi kubwa, anataka aache.
Na siku nyingine anasema kwamba mimi naazimia nifanye jambo la kheri, lakini halifanyi kwa sababu azma yake ni ndogo na ni dhaifu. Kwa hiyo anasema wa dhaafi azmi, na ule udhaifu wa azma yake, anajitinabi wa kujiepusha na hilo jambo lenye madhara, yuqi'uhu fi irtikabihi, basi jambo hilo linakuwa linamtumbukiza mtu katika kulifanya hilo jambo lenye madhara. Walihadha kana al-iman al-haqiqi, kwa ajili hii ndio ikawa imani ya uhakika, huwa alladhi yahmilu sahibahu, imani ya uhakika, na kila mmoja anajijua imani yake ikoje, inakuwa inambeba yule mtu wake, ala fi'li ma yanfa'uhu, inambeba katika kutekeleza yale ambayo ni manufaa na yeye, wa tarki ma yadhuru, na inambeba katika kuacha yale ambayo yenye madhara na yeye. Ukiona kwamba yale mambo ambayo yenye madhara, jambo ambalo unalifanya Allah halipendi, elewa kwamba imani bado najisugue, ikandamize nafsi yako. Sema kwa nini nafsi yangu inaniongoza? Na baadhi ya wakati kwamba mtu akifanya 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 mpaka ile nafsi inakuwa inazoea, na nafsi ikizoea kuacha inakuwa ni shida. Sasa ukiona kwamba kuna vitendo ambavyo unavifanya ambavyo unajua hasa baada ya kushakujiuliza wewe kwamba kitendo hichi mimi nikikifanya mbele ya Mola wangu nitakuwaje? Allah anakipenda kitendo hichi? Ikiwa hakipendi akisha bado uko nacho, kiache kitendo hicho, epukana nacho, kuwa mbali nacho, kwa sababu kinadhoofisha. Kinadhoofisha nini? Kinadhoofisha ile njia yako ya kufika kwa Allah aliyakuwa wewe umesalimika. Fa idha lam yaf'al hadha, basi ikiwa hakufanya haya ambayo atakomletea manufaa mtu ambaye anahesabika kwamba ana imani, walam yatruku hadha, wala hakuacha haya ambayo atakomletea madhara, lam yakun imanuhu ala alhaqiqa, imani yake inakuwa haikuwa katika uhakika, imani yake inakuwa si ya uhakika kabisa, kwa sababu tayari huyu mtu katika kheri hafanyi na katika maasi hakuwa ni mwenye kuacha. Kwa hiyo imani yake inakuwa si ya uhakika. Wa innama ma'ahu min al-iman bihasabi dhalika, isipokuwa pamoja na yeye itakuwa ipo imani kwa kutegemea huo msingi huo, yani wa kule kutekeleza kwake mambo ya kheri na kule kuacha kwake mambo ya shari. Fa innal mu'mina binnar, kwa hakika mtu ambaye anauamini moto, hakikatal iman, uhakika wa iman, hata kaannahu yaraha, yani mpaka manake kana kwamba anauona ule moto, la yasluku tariqaha, anakuwa hapiti ile njia yake ya kumfikisha kwa motoni. Mtu ambaye anaamini kwamba kuna moto, tena hakikatal iman, uhakika wa iman, la yasluku tariqaha, anakuwa yeye haipiti njia yake huo moto, almusilata ilaiha, ambayo yenye kumfikisha katika huo moto, haipiti njia hiyo abadan, haipiti. Fadlan an yasaa fiha bijuhdihi, achilia mbali tena kufanya bidii ya kushikamana nayo njia hiyo na kuiendea. Yani muumini ambaye anaamini kwamba kuna moto huko watakwenda kuingizwa watu waovu wale waliomwasi Allah, yeye anapoipita njia yake, seuze tena akaonekana kwamba anafanya bidii hasa ya kuipita njia hiyo, huyo sio muumini, kwamba kuamini kwamba kuna moto. Hata akisema kwamba naamini kuna moto huko, lakini kweli mimi naamini Allah yupo juu, naamini kwamba kuna kiyama, naamini mimi kila ambalo Allah alotaka liaminiwe. Kweli ndio kwa maasi ambayo ninafanya Allah ndio ataniadhibu mimi, ataacha wale wazungu. Wana shetani mtu anapomchezea, yaani mtu anachezewa na shetani, analetewa mawazo na shetani. Wale makafiri wale wa Marekani, wazungu, wanaonekana kabisa wanafanya maovu hadharan, wazi wazi. Ndio kweli ataniadhibu mimi, atawacha wale? Hapana, wale wataadhibiwa kwa makosa yao na wewe utaadhibiwa kwa makosa ambayo mtu ulikuwa umeyafanya, kwa sababu tayari kwamba wewe umeletewa mwongozo, natakana ufuate mwongozo huo. Sasa mtu mwenye kuamini kwamba kuna moto, huyu mtu haipiti njia ya kumfikisha motoni. Sasa akionekana anafanya bidii hasa ya njia ya kuelekea motoni, basi eleweke kwamba mtu huyo hana imani ya kuamini kwamba kuna moto. Walmu'minu biljanna, na muumini ambaye mwenye kuamini pepo, hakikatal iman, uhakika wa iman, basi yeye la tutawi'uhu nafsuhu an yaquda an talabiha, yeye hatokubali Nafsi yake kwamba ifanye uzembe, manake ile nafsi yake iwe kwamba nafsi inamfuata katika jambo la kukaa kuto kufanya bidii ya kuitafuta hiyo pepo, manake haitowezekana kabisa. Mtu akawa amekaa sema, mimi wakati nishamwamini Allah, mimi katika watu wa peponi. Kama mmoja yeye kaulizwa, asalamu alaykum, katoa salamu, vipi hali? Hapa salama, tumenasubiri nife tuingie peponi. Yaani kwamba vile ambavyo yeye anapojipa matumaini makubwa sana, kwamba yeye baada ya kuulizwa salamu asema hapa salama, tunasubiri nife tu mimi niingie peponi. Sasa yeye huyu manake kwamba vile vile amejipa matumaini makubwa ambayo hatakikani katika misingi ya Uislamu, bali Muislamu anatakana awe baina rajai wal khawf, awe baina ya kutaraji na hofu. Sasa mtu ambaye anaamini kuna pepo hatokaa yeye akazembea asitafute pepo. Wa hadha amrun yajidhu al-insanu fi nafsihi fima yas'a fihi fi dunya min al-manafi. Hii hali mwanadamu yeye mwenyewe anaiona katika nafsi yake katika kuyaendea na kuyafanyia bidii yale ambayo yana manufaa na yeye katika dunia. Katika hii dunia tu kuna mambo ambayo Allah ameyaweka kwamba ana manufaa kwa viumbe, na mwanadamu baada ya kushakuyajua mambo hayo yana manufaa huwa anayafanyia bidii, au sio kweli? Yapo kila mambo, kila mwanadamu ana mambo ambayo yeye anajua kwamba haya yana manufaa na mimi katika maisha yangu, huwa anayafanyia bidii hali ya juu, anayamkia mapema, anayafanyia bidii mpaka anahakikisha kwamba anayatimiza, kwa sababu tayari yale manufaa yake amekwisha kuyaona. Sasa ana jambo la kuitafuta pepo, lazima Muislamu afanye bidii ya kuhakikisha kwamba anaiendea hiyo pepo.